Okay, hatimaye tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, tukiwa tunaelekea kipande cha pili
그 얘기를
보면
katika episodi ya kwanza ya mzigo bomba sana hapa, ambao unakwenda kwa jina la Moon Rivers na sound ni Mgojason ni TFDJ inatoka SDC Production kitengo pale.
인정해줘야 까지 모시겠.
Lakini sasa kuna marekebisho kidogo ambayo tunahitaji kuweka sawa zaidi. Hii hapa picha kwa sasa itakuwa inatoka ikiwa na dakika nyingi kidogo kutokana na namna ambayo mashabiki wameweza kuiomba. Tutajitahidi picha ya kila episodi yake itakuwa inatoka na dakika takriban 20. Tutafanya hivyo kadri tuwezavyo ili burudani isije ikatupita. Hii hapa Moon Lovers kutoka kitengo pale online is na the chosen one by the name tofauti ndo nazidi kusababisha tara bintibu. Sasa ungana na sisi tu ili upate habari ya mzigo bomba sana hapa. Hii inapigwa kijanja zaidi. Basi hatimaye tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, tuko na picha bomba zaidi hapa inakwenda kwa jina Moon Rivers na sound ni Mgojason Baba la Baba, tunazidi kusababisha tara bintibu. Sasa tunaonga pale ambapo tulishia kujua Achima the King baada ya kuhisi Malkia kuna sehemu ambayo ameenda, lakini pia ilikuwa na historia ya machungu sana kwa mfalme, kwa sababu kuna kizaazani kama nyuma kiliwahi kutokea. Sasa hebu tuunganishe hapa. Okay. Basi wasema mtaalamu baada ya kufanya yote, kwa sasa alikuwa anahitaji kuachana na hizi shughuli. Njia ambayo amechagua ni kuwa monkey, lakini mtu huyo alikuwa anamshangaa sana mke wa mfalme.
국혼을 치르시고
Hata hivyo baadaye concubine Consolant aambia, unajua kile ambacho kilitokea kwamba huyu mtoto huenda akawa sio wako, hivyo kwa saizi una jukumu la kufanya vitu sahihi zaidi.
주의 핏줄을 의심하. 께서
Lakini uvumi pia unasikika kwamba mke wa mfalme ameelekea Yubang, sehemu ambayo inaonekana kuna kitu ambacho kilitokea miaka mingi sana ya nyuma, sehemu inaitwa Yubarans. Basi mama hilo eneo alikuwa amepita tu, yeye alikuwa anaelekea katika kabila lingine la mtaalamu Suno Mwambano.
뵙사옵니다.
Basi baada ya kupata taarifa kwamba anahitajika akutane na Malkia, Tamu aliweza kukutana tu, lakini pia binti alifurahi sana, alijaribu kushika jambia la Mnyaturu, akamwambia kwa sasa hujawa na nguvu ya kuweza kukamatia mzigo hapa, kwa hiyo tulia, ukikua utajua tu.
제일 강한
Anasema mimi ndo mtu ambaye nakuja katika maisha ya baadaye kuja kukontrol na kuongoza kila kitu katika mji wa Guye.
공주.
Basi princess alikuwa anaamini yeye ndo mtu sahihi ambaye kwa sasa anaweza akaja kuliongoza taifa la babake.
출병이라
Lakini sasa wakiwa juu anateta kidogo.
맞아 봤는데
Anasema nilimsikia Consulate Kang akiwa anateta nayo general mkubwa ya kwamba watafanya patrol juu ya msafara ambao tumeuongoza huku.
이랑 몰래 하는 것이야.
Anasema kwa nini hukuniambia juu ya hicho kitu? Ina maana sasa kuna shida ambayo inakuja. Hivyo binti aliweza kuamliwa aondoke na huyu kijana mdogo sana.
아니라 산에 가요.
Anasema jina lako nani?
왜요?
Anasema mimi naitwa Dali. Sasa kama unataka kuniambia jina lako sio biashara yangu.
뭐냐?
Basi tunaambiwa tarumbeta linalia kuonesha kuna shida inakuja.
을 의심해
싸웁니다.
Anasema huo ni guu, huo ni pio ndo ambaye anakuja na majeshi yake. Anasema basi nahitaji kukurejesha palace haraka sana. Lakini Wanyaturu walikuwa wameshaingia tu kwa kazi moja ya kuja kumchambua bwana mdogo hapa. Ai, sasa upande wa pili mtaalamu anahitaji kumtolowesha yule binti ambaye inasemekana kwa miaka baadaye atakuja kuwa princess.
중심 건 너와 너의
군사를 거두어라.
Anasema nini ambacho kimekuleta hapa? Anasema mimi nimekuja kwa sheria ya mfalme na oda yake ni kwamba lazima niweze kuyachukua maisha yako. Sasa mama anashangaa, mtaalamu akazuia, lakini sasa akaona kicheza hapa mambo inaweza ikawa shida, hivyo alianza kupambana na watu ambao kwa sasa walikuwa wanayataka maisha ya Malkia. Malkia naye kuaba zaidi, kwa kilikuwa ni kizaza. Lakini mtaalamu general huyo mwenye roho mbaya zaidi aliweka mshale katika upinde kisha akamchapa na Malkia. Anasema hata kama ndapoteza leo, lakini kumbuka hii Guyeo haitakuja kuwa yako, yani Google haitakuja kuwa yako General. Sasa General ho inabidi atubu na kukiri tu kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini sasa upande wa pili kwa Charlie anasema unatakiwa hakikisha unapanda huko juu, kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukawa umesalia.
죽을래?
Sasa bwana mdogo jukumu lake ni kuhakikisha huyu binti mdogo ambaye ni princess wa baadaye anafikia malengo Ya kupanda juu kabisa kilele ili aweze kutengeneza nafasi ya kufika katika tempo.
올라가라고!
Lakini bwana mdogo kwa upande wake aliweza kudondoka katika maji, hata hivyo hakuweza kupata madhara sana. Sasa binti anaenda sehemu ambayo inaitwa Wall ya Gang. Huko ndo anapatikana yule monke ambaye anamuita Wall Gang. Binti anashangaa na huko ambako alitegemea kupata msaada tayari kumevamiwa. Na cha ajabu zaidi ni kwamba mzee wake ndo analeta kizaazaa, yaani ana machungu na ghadhabu na huyu monke, kwa sababu uvumi unaonyesha ya kwamba katika maisha ya nyuma huyu monke aliwahi kuwa na mahusiano na mamake na binti. Tam baada ya kagua aliona huku ni kama hamna kitu chochote tu. Basi baadaye binti aliweza kupatiwa matibabu zaidi, lakini ilipita miaka mingi sana na wakati ulisonga sana. Wasi wa miaka 8 baadaye, binti kwa sasa anafahamika kwa jina Gajin.
가자.
Yuko na kikosi kimoja maalum sana, wanaingia katika eneo moja hivi ambapo ni pa kiongozi mkubwa sana wa kifalme. Mtu yule anahitaji kutoa kile ambacho kinasemekana ni kwamba ni madhara aliyoleta miaka mingi zaidi, wakiwa ni takriban mtu nne tu ambao wamevaa kiblack, yani kama ma black ninjas, wameingia kuchukua maisha ya mtu huyu. Anasema wewe nani ambao unahitaji kuondoa loyalty ya Goguryeo?
눈피를
Anasema wewe nachohitaji kupata damu yake. Lakini sasa mtu ni kwamba kwa sasa mke wake alikuwa ametoka kujifungua, bibi aliweza kumwacha salama. Lakini sasa miongoni mwa watu ambao anafanya nao kazi aliweza kumaliza mtule. Hii ilimkera sana bibi, lakini yeye alichosema anafuata oda tu kutoka kwa chifu. Basi baada ya muda kupita kidogo, binti anashtuka, lakini kwa sasa ni kwamba kuna njozi ambazo zinamsumbua sana katika akili yake.
깨고 나면 또 그 탓이.
Na ni mtu ambaye alikuwa anampatia matibabu tu.
다고.
Anamwambia naweza nikatafuta njia nyingine ya kuweza kuishi maisha yangu tofauti na hii ambayo naishi.
씨를
Basi moja kwa moja binti anaenda kwa kiongozi wa Chogong.
전주반
Anasema mimi ninachohitaji kwa wakati huu niweze kuishi maisha ya amani na furaha tu, na nahitaji kufanya kazi ambayo itanitengenezea muunganiko na babangu wa kuuza chumvi.
알아가지고
Anasema sijajua kwa nini umefikia wakati huo ambao unafikiria kwa sasa, lakini sasa nakupa oda yangu ya mwisho. Hii itakuwa ni oda ya mwisho, na endapo utakamilisha misheni yako ya mwisho, basi kila kitu kitaenda kadri utakavyo. Anasema nahitaji ukamwangamize the King of Goguryeo, yaani akamue mfalme. Sasa binti akiwa anatoka kule, aliweza kupita katika kipoli kimoja. Hapa kulikuwa na mitego ya kutosha zaidi, lakini binti alikuwa yuko fiti zaidi, aliweza kukabiliana na mitego hii. Moja ukamvuta kumpeleka juu zaidi. Sasa kuna watu wanakuja upande wa pili, wanasema hakika tumempata, lakini kabla hajapata kitoweo, kuna chali mmoja anaingilia hapa. Anasema kwa nini mnawafanyia wanyama hivyo? Hiyo siwezi kukubaliana nayo. Sasa kalikuwa ni kamzozo kati ya chali na wajomba. Lakini baadaye binti aliingia kutoa msaada kumsaidia mtu huyu. Chali anashangaa tu, amepatia msaada wakati anajiweza. Hahitaji kumwangalia mtu huyu ambaye amempatia msaada kwa siku ya leo. Lakini alisema nakujua wewe. Hii ilimshtua sana binti kwa mara ya kwanza kukutana na mtu ambaye anasema anamjua. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi ya pili ya mzigo bomba sana wapa ambao unakwenda kwa jina la Moon Lovers kutoka SDC Production kitengo pale, na baba la baba ndio ndakuwa anasababisha. Kwa hiyo usipate moto usipate wekede. Bado tunasonga kitaalamu zaidi, na hii hapa ni katika mikono salama zaidi. Lese chao kamsamida, tukutane katika episodi safi inayofuata ili kuendelea kuenjoy jalamba bomba zaidi.
기르시고 왜 손일업 장군이
Lakini pia kwa 0686414059 njoo hapo WhatsApp tutete kidogo ili kuweka mambo sawa zaidi. Wow.
께서